Nadhani tunaikumbuka vema Simba ya Robertinho pale, namna mambo ambavyo yalikuwa like yes.
Mr. Objective.
Kuna kipindi wachezaji ilionekana kuna sintofahamu zinaendelea, wachezaji hawafurahii maisha ndani ya timu, hata upambanaji umeshuka, lakini Juma Ramadhani Mgunda aliingia kwenye kikosi. Sehemu ya kwanza ambayo aliweza kuiwini ni kurejesha morali kwa wachezaji, tukaona timu, na sio mara moja kwa Juma Ramadhani Mgunda ndani ya kikosi cha Simba.
Ndio. Kwa wachezaji.
Ni hii ilikuwa ni mara ya pili amekuja amefanya kitu cha tofauti, na Simba tumeona anaenda kupiga hatua, kila mchezaji anafurahia.
Ndio.
Hawa kina Edwin Balua pengine ambao walikuwa hawapati nafasi kabisa, lakini the same tukaanza kuona ameanza kupata nafasi na analeta impact kwenye kikosi. Tunazungumza kina Ladack Chasambi, kuna kipindi alikuwa haaminiwi kabisa hata kwenye benchi umuone, lakini Juma Ramadhani Mgunda akaona yes, hizi ni talent ambazo ni manufaa kwa taifa, wakaingia na wakaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tutarajie mchezo mgumu mgumu zaidi kulingana na nature ya timu ambazo zinakwenda kukutana siku ya hii leo.
Kulingana na nature ya timu zinazokwenda kukutana siku ya leo, ikiwa leo ni Aprili 20, hivyo basi ligi kuu Tanzania bara NBC itaendelea mchezo huo mmoja wa Namungo akimkaribisha Mashujaa kutoka pale mkoani Kigoma. Lakini kwa hapo kesho pia itashuhudiwa Fountain Gate akimkaribisha Young Africans, lakini hivyo hivyo Coastal Union akimkaribisha Ken Gold. Mbona unacheka?
Unajua kwenye mechi ya Fountain Gate na Yanga siku ya hapo kesho, hii mechi na mambo mengi.
Na Yanga ndio. Kwa nini?
Fountain ni miongoni, naweza nikasema miongoni mwa timu ambazo huwa zina, naweza nikawafananisha kidogo na JKT. Ni timu ambazo huwa zina mbwembwe kabla ya mchezo.
Kivipi?
JKT juzi mechi dhidi ya Prisons.
Yeah.
Yaani kuna vitu ambavyo walikuwa wakivipost, walikuwa wakiongoza.
Ndio.
Ilikuwa mpaka I think half time alikuwa mbele kikosi cha JKT Tanzania, na hii ni ya Masau Conrad Bwire mwenye mbwembwe zake.
Ndio.
Nadhani tukimtaja Masau Bwire tutakuwa tunaelewa ni mtu wa namna gani linapokuja swala zima la kuzungumza. Ule mchezo aliweza kupigiwa comeback na lakini kabla ya mchezo ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zina kejeli.
Ndio.
Yaani nadhani ya kejeli kwa sababu mapumziko JKT Tanzania alikuwa akiongoza 2-0.
JKT.
Kwenye ukurasa official wa JKT kupitia Instagram wakaandika hivi: mpira ni mapumziko hapa Sokoine, JKT Tanzania tukijipigia Tanzania Prisons wetu, tukijipigia Tanzania Prisons wetu kama akasema malizia kama Azaboi mzee wa nini Alisweswe.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Umeona? Full time Tanzania Prisons 3 JKT Tanzania 2.
Mbili.
Wakaandika hivi: siku mbaya kazini, Ijumaa Kuu njema kwa Wakristo wote. RC tunapenda akasema RC tunapenda kuwakumbusha hakuna kula nyama leo. Waislamu ibada njema ya Ijumaa inshallah. Basi jamani, ndio mpira huo. Hawa ndo JKT. Sasa kwa nini nimewalinganisha na Fountain? Fountain wana msemaji wao anaitwa Isa Mbuzi.
Ndio.
Yeye anapenda kujiita King Mbuzi. Miongoni mwa watu ambao huwa wanazungumza, wana mdomo kabla ya mechi ni hawa.
Ndio. Ndio.
Ni huko ana game dhidi ya Young Africans na wametamba kwamba Tanzania kwa raha hawezi kutoka mtu anakwenda kupata matokeo. Lakini niwakumbushe wanaenda kumkabili Young Africans ambaye ukijikanyaga umeakanyaga kweli, unaweza kupigwa bao 5 bao 6 kawaida.
Umeakanyaga.
Wanaenda kukutana na Tanzania na Yanga ambaye safu ya ushambuliaji ina Prince Dube, ina Clement Mzize ambao tayari wameshawashiwa taa nyekundu na Jonathan Sowah ambaye kaingia kwenye ligi kwenye dirisha dogo mechi 10 tayari ana bao 11.
Ndio.
Kwenye vinara wa mabao sasa hivi anayeongoza ni Jean Charles Ahoua na Dube wana bao 12.
Na Dube 12 hao.
Tofauti ni nini? Bao moja.
Moja tu.
Sasa Dube leo anaingia kwenye mchezo wa leo kwa sababu kuna vitu tayari vishaanza kujengeka.
Mchezo wa kesho hapo kesho.
Mchezo wa kesho tayari kuna vitu vishajengeka huku nyuma. Zitakuwa ni dharau kwamba ligi yetu hatuna nini? Hatuna strikers. Kwa hiyo sasa kwa upande wa Dube nadhani ataingia na ile role ya kwamba okay, niwaaminishe mashabiki kwamba sisi tuna kitu. Haiwezekani mtu aingie kwenye ligi katikati ya msimu na akaweza kutupiku sote na akaweza kuchukua kiatu cha ufungaji bora. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kikosi cha Fountain Gate wanapaswa kuwa makini. Na Fountain Gate weakness yao kubwa toka mwanzoni mwa msimu ni kuruhusu mabao mengi. Hapo tu. Mwanzoni walikuwa wanaruhusu mabao lakini wanafunga mabao mengi. Selemani Mwalimu Gomez ameondoka. Kwa hiyo sasa kinachotokea sasa hivi wanaruhusu mabao mengi wanafunga machache. Shughuli pevu wanao kesho dhidi ya kikosi cha Young Africans ambacho kinahitaji kutangaza ubingwa. Kwa hiyo ili uchukue ubingwa inapaswa uweze kushinda kwenye kila mchezo kwa sababu
Na kama ulichokizungumza, wameruhusu magoli takriban 47 na 7.
47. Na kinachowabeba, niamini mimi, kinachowabeba je hawa Fountain walikusanya alama mapema.
Ndio. Fountain Gate.
Vinginevyo Fountain Gate tungewakuta kule chini wanapambana wao na kikosi cha Ken Gold.
Habari yao ingekuwa nyingine. Sawa sawa, hiyo ni kauli ya kwake ya ushindi Watson Kadenge kijaribu kukufafanulia hapo msikilizaji wa Radio Saut FM. Lakini nikujuze tu kwamba hii leo michezo kadhaa majira ya saa 10 kamili itaendelea hapo ya Championship, ambapo Big Man atakuwa mwenyeji wa African Sports, Stand United atakuwa mwenyeji wa Green Warriors, Geita Gold atakuwa mwenyeji wa Songea United, Mbeya Kwanza atakuwa mwenyeji wa Mtibwa Sugar, TFA atakuwa mwenyeji wa Kiluvya FC. Lakini hapo jana Mbuni FC aliweza kuchapika akiwa nyumbani dhidi ya Trans Camp kwa magoli 2-1. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Msikilizaji wa Radio Saut FM, nikwambie tu kwamba tupo hapa kwa ajili yako wewe kukupa kile ambacho unapaswa kukifahamu. Lakini tupate mapumziko mafupi, tuelekee kimataifa. Mguu upande mguu sawa, hivyo ndivyo ambavyo tunaelekea nje ya mipaka ya 55255. Nazungumzia kwa upande wa mawasiliano ukiwa Tanzania, sisi tunatumia 255, lakini
Sisi kwenye burudani kule kuna siku nishae wasikiliza watu wa burudani, utasikia Bongo 255 ama 255 Tanzania.
ndio ayo wow. Sawa sawa, sasa tuelekee huko ambapo nyota wa Manchester United, namzungumzia Antony, yeye amefafanua msimamo wake juu ya Ruben Amorim, kocha mkuu wa kikosi cha Manchester United ama Mashetani Wekundu, wakati ambapo mkataba wa mkopo kwa Betis unamalizika
Unamalizika mwezi Juni.
mwezi Juni.
Kwa Antony, miongoni mwa wachezaji wa United ambao I think walikuwa hawana furaha ndani ya kikosi hicho chini ya Ruben Amorim.
Ndio.
Mimi huwaga nasema kocha mwenye misimamo yake ni Antony dos Santos Junior, nyota huyu wa raia wa Brazil. Mimi yes, Antony hakuwa na nafasi chini ya Ruben Amorim, na Amorim huwaga akisema amesema, kama unacheza unacheza, uchezi uchezi.
Brazil, ndio. Uchezi
Ndio maana Rashidi, mimi napenda kumuita Rashid, ila ni Rashford.
Rashford, ndio.
Yeye aliamua kufanya maamuzi, okay, niondoke, kwa sababu alishakaza kwamba Rashford mvivu wa mazoezi, kuna vitu ambavyo akielekezwa hanini havizingatii.
Hapati,
Kwa hiyo akaona okay, ni muda wa yeye kuondoka, kwa sababu kuna kipindi Rashford alikuwa yani unaona kabisa kuna makosa anayafanya, kuna uwanjani hana performance nzuri, lakini uongozi ni kama unambembeleza. Lakini chini ya Ruben Amorim akasema to me siwezi nikavumilia vitu vya namna hiyo, ndio maana ameweza kuondoka. Kwa hiyo the same kwa Antony. Antony naye pia alikuwa ni nyota ambao alitarajiwa kufanya makubwa, lakini mwisho wa siku akaishia kuwa nyota machachari, lakini sio hatari.
ndio.
Kwa Ruben Amorim akaona yes, to me kwenye cost yangu huwezi kufaa. Lakini nafikiri sio kwa Ruben Amorim pekee, hata kwa Erik ten Hag pia nafasi ilikuwa ni finyu kwa Antony, mpaka afika stage yeye mwenyewe akaona yes, niondoke. Ilivyokuja option ile ya kwamba Real Betis wanamhitaji kwa mkopo, nafikiri yeye mwenyewe alilipokea kwa mikono miwili na kwa shangwe, kwa sababu tulikokuwa tunaelekea, mashabiki wa United tunawajua, ukifanya vizuri watakupongeza, ukifanya vibaya hata kupigwa unaweza kupigwa.
Miwili,
Tuliona kitu ambacho kilitokea msimu uliopita kwa Maguire, mashabiki mpaka wanatishia kuweza kumvamia kama ataendelea kufanya yale makosa ambayo alikuwa akiyafanya.
ndio.
Kwa hiyo kwa Antony kafika stage kaondoka, kaenda Real Betis, sehemu ambayo alienda kupokelewa kama mfalme.
Ndio.
Mpaka sasa hivi ndani ya Real Betis unavotaja key players, wachezaji wa muhimu, sio wa muhimu pekee, wachezaji ambao wanapendwa, huwezi kuacha kutaja jina la Antony ambao kwenye kikosi cha kwanza amekuwa akifanya vizuri.
Tegemeo Lanto, ndio.
Combination yake na Isco, ama wengi jina lake halisi ni Francisco, mimi huwa napenda kumuita hivyo, ila maarufu kama Isco, nyota wa zamani wa Real Madrid, imekuwa bora sana na imekuwa ni hatari kwa wapinzani.
Isco,
Leo hii tunapomzungumza huyu Antony anakwenda kucheza nusu fainali ya michuano ya Conference League. Kwa hiyo ni nyota ambaye pengine ameenda kufanya vizuri, ndio maana maisha ya kula ameyapenda, na ndio maana yes, anaona kurejea United bado ni kipengele, kwa sababu kule tayari kuna kitu cha tofauti.
ndio.
Though Man U ni timu kubwa, lakini mimi huwaga nasema kwa misimu ya karibuni Manchester United ni timu kubwa ambayo wachezaji wake kwa asilimia kubwa wanaishi kwa pressure na hawana furaha. Kwa nini? Of course mishahara ni mikubwa, lakini ile hadhi ya United imeshuka kutokana na performance yake kwa siku za hivi karibuni. Leo hii ndio maana kwa misimu ya hivi karibuni imekuwa ni rahisi mchezaji kuikataa Manchester United, lakini kwa misimu ya nyuma ilikuwa ni ngumu sana mchezaji kuhitajika na United akakataa.
Yeah. Mchezaji kukataa,
Story nyingine kwa kimataifa, bwana, tarehe kama ya leo mnamo mwaka 2018 Arsene, tarehe kama ya leo mwaka 2018 Arsene Wenger, Mfaransa bahili, naweza nikasema hivyo.
ndio. Tarehe kama ya leo, ndio. Kocha wa zamani wa washika bunduki wa pale, ndio.
Washika mitutu wa jiji la London, Arsenal the Gunners, huyu si mwingine ni Arsene Wenger, aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha Arsenal mara baada ya yale mabango anasema Wenger out. So, nadhani na hata Ten Hag aliweza kumpata. Unajua kuna ile unaenda uwanjani unakuta mabango, ushasema kwa mfano mechi ya Simba unakuta kuna mabango kwamba wekundu wa Msimbazi kigango sijui cha wapi, mara sijui friend of Simba, mara sijui tawi la Simba Dodoma.
Ndio, ndio. Mm. Ndivyo ambavyo ilikuwa wao sasa.
Sasa kwa Arsenal, Arsene Wenger, yeye mashabiki wa Arsenal walikuwa na mabango makubwa yameandikwa Wenger out, Wenger out.
Wenger out
Yeye mwenyewe mpaka ikafika sije kaamua kuondoka mnamo mwaka 2018 ndani ya kikosi hicho.
na 18.
Lakini sasa huyu ni miongoni mwa makocha waliodumu kwenye vilabu vyao kwa muda mrefu zaidi, ambapo alidumu na Arsenal kwa miaka takriban 22.
Mm.
Pengine usikie vizuri.
Alimzidi Ferguson.
Hapana, Ferguson alizidi zaidi, alikuwa na miaka 24 kama sijakosea, 26. Kwa hiyo kwa upande wa Wenger alikuwa ni miaka 22 ndani ya kikosi cha Arsenal. Kwa hiyo ni miongoni mwa makocha ambao walidumu kwa muda mrefu ndani ya timu moja mpaka anaweza kuondoka ndani ya kikosi hicho.
Ndio.
Lakini kwa nini tumeweza kumzungumza Arsene Wenger kwa siku ya hii leo?
Ndio.
Hii ndo rekodi ambayo mashabiki wa Arsenal hata ukimkurupusha usingizini, hata ukibishana naye vipi, atasimama naye.
Mm.
Arsene Wenger ndo kocha pekee katika historia ya ligi kuu nchini Uingereza EPL kuweza kuchukua ubingwa wa ile ligi bila kupoteza mchezo wowote.
Ndio. Ndio. Wowote.
Yaani mechi 38 katika ligi ambayo ndani yake ina Manchester United, sio Manchester United pekee, Manchester United chini ya Sir Alex Ferguson.
Mm. Ndio. Alex Ferguson.
Una kikosi cha Chelsea the Blues, ina kikosi cha Liverpool majogoo ya jiji, sio Liverpool hii ya tunasema ya misimu ya hapo kati, Liverpool ya moto.
Mm. Mm. Wako pale. Ndio. Ndio.
Kuna Tottenham Hotspur, lakini pia kuna Manchester City, kuna Newcastle United, wapo Everton, sio Everton huyu wa msimu huu, Everton wa miaka 2000 alikuwa ni miongoni mwa timu bora sana.
Wapo hapo ndani. Ah. Ndio.
Ndio huo msimu ambao Arsene Wenger aliweza kuchukua ubingwa wa EPL akiwa na kikosi chake cha Arsenal the Gunners msimu wa 2003 2004, mechi 38 bila kupoteza mchezo wowote, na akaweza kutoa ubingwa kwa msimu huo. Na huu pengine sasa hii rekodi ambayo wengine hawataki kuisikia sasa kwa Arsenal ni kwamba huu ndo ubingwa wao wa mwisho wa EPL.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sasa nadhani kwa wataalamu wa mahesabu watayapiga vizuri. Toka 2004 leo hii ni 2025, piga mahesabu miaka 21.
Na 4 na 25, miaka 21. Miaka ya mtu mzima kabisa hii.
Yeah, hawajachukua ubingwa wa ligi kuu nchini Uingereza. Walichukua ubingwa kwa rekodi, lakini pia baada ya hapo mambo yakawa ni magumu.
Lakini sikia, hapa Tanzania si kuna timu pia iliwahi kufanya hivyo bila kufungwa.
Yeah. Aha, sasa hiyo kwa Bongo tuishie hapo.
Lakini imefikia wapi sasa? Anauliza tu.
Ilipoishia sasa hivi tunaweza tukasema saa ni kweli kwa unajua kwa wale watatu wa juu wote sasa hivi wanako karekodi.
Haikupoteza ujue. Mm. Sasa achilia mbali. Wewe ukisema wale watoto wa juu, yule ambaye amefanya mara ya mwisho kuliko wote wawili, kuliko wale wengine wawili.
Aha.
Naye hakupoteza mchezo hata mmoja.
Anaongoza ligi kwenye CRDB Federation Cup, yuko vizuri Champions League. Ameishia hatua ya makundi. Kwa hiyo tuishie hapo. Kwa hiyo mambo ndo amekaa hivyo. Kwa hiyo Arsene Wenger miaka 22 ndani ya Arsenal, kwa tarehe na mwezi, tuseme tarehe na mwezi kama wa leo mwaka 2018, mara baada ya kelele nyingi Arsene Wenger akaweza kutangaza rasmi kuondoka ndani ya kikosi cha Arsenal akiwa akaweza, na sasa hivi ni mkurugenzi ambaye anafuatilia swala zima la kuibua vipaji, anafuatilia soka la vijana kwa upande wa FIFA.
Ndio. Ndio. Soka la vijana.
Kwa hiyo mambo ndo yamekaa hivyo. Arsene Wenger, kocha zamani wa Arsenal, kocha pekee ambaye amedumu kwa muda mrefu ndani ya kikosi hicho, lakini pia ni miongoni mwa makocha ambao walipata mafanikio ndani ya kikosi cha Arsenal the Gunners.
Ndio.
Lakini licha ya kwamba amedumu kwa muda mrefu kwenye UEFA Champions League bado mambo ni dhoofu hali kweli kweli.
Ndio.
Lakini pia unajua kabla tujaondoka,
Ndio.
Stellenbosch nao wametoa kikosi chao.
Wameshatoa.
Ya golini yuko
Twende kazi.
ngoja, kikosi chao kiko hivi: kuna Oscarine Masuluke, Ismail Olivier, Kazie Enyinaya, alafu yupo Sihle Nduli, Andre de Jong, Fawazi Basadien, Brandon Thabo, Ibrahim Jabal, Devin Titus, Lesiba Nku pamoja na Thato Kiba. Kwa hiyo hicho ndo kikosi cha Stellenbosch.
Stellenbosch.
Kwa hiyo leo hii nahodha na mlinda mlango namba 1 wa kikosi hicho cha Stellenbosch, Sage Shane Stephens, ameanzia bench na sio kama, yani kiufupi ndio hivyo.
Mm. Mm.
Huyu ni golikipa namba 1 wa kikosi cha Orlando, ni golikipa namba 1 wa kikosi cha Stellenbosch na ni golikipa namba 2 wa timu ya taifa ya Afrika Kusini. Kwa hiyo leo hii anakosekana kwenye mchezo wa siku ya hii leo. Kwa mambo ndo yamekaa hivyo.
Hapo hapo ngoja kwanza, inaweza kawa ni advantage.
Yeah, inaweza ikawa ni advantage, lakini mimi siku zote huwa nasema mpaka golikipa ukaaminiwa kucheza kwenye timu kama Stellenbosch, hata kama unakaa bench una kitu cha tofauti.
Sawa sawa, hata kama unakaa benchi lakini na wewe unaweza kuwa na kitu cha tofauti. Msikilizaji wa Radio Saut FM, nikushukuru kwa kuendelea kuwa nasi hapa. Endelea kutuma ujumbe wako hapa kupitia simu namba 0742124021. Lakini hapo jana pale Uingereza kulikuwa na michezo miwili ambayo iliweza kutimua vumbi, Aston Villa akimkaribisha Newcastle United, lakini pia Everton akimkaribisha Manchester United.
Lakini pia haikuwa miwili, I think kuna ile ilikuwa mechi ambayo ilikuwa basi mimi umesema mechi ambayo ina hadhi kubwa, tuzingatie na ubora pia.
Tuzungumzie ile ambayo ina hadhi kubwa. Ehe. Yeah. Ndio.
Newcastle United dhidi ya Aston Villa.
Ndio. Anakubali kupasuka kichapo kikubwa.
Bonge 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 moja la mechi. Unajua kuna timu inafungwa mabao mengi, lakini sio kwamba imecheza vibaya. Imecheza vizuri ila unapigwa mabao mengi.
Huyo ndio Newcastle sasa.
Ndio hicho mimi huwa nazungumza, ukijaa kwenye mfumo umejaa, na ndo kitu ambacho kiliweza kuwakuta Newcastle United jana dhidi ya vijana wa Unai Emery ambao wana hasira kubwa ya kuweza kuondoshwa kwenye michuano ya UEFA Champions League.
Ndio. Ya UEFA.
Kwa hiyo siku ya hapo jana vijana wa Eddie Howe, hawa si wengine ni Newcastle United, walijaa kwenye mfumo wa Aston Villa ambao siku ya hapo jana naweza nikasema walikuwa na hasira kwa sababu Aston Villa ni miongoni mwa timu ambazo huwa nazungumza, ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa bora sana, zina nyota ambao wana performance nzuri sana, ambao wana, yaani ukijaribu kuangalia daraja lao, na kuna sajili mimi of course ilinishangaza mpaka Aston Villa wanaweza kukamilisha, nikajua yes, hii ni timu ambayo inataka kurejesha ufalme wake ambao walikuwa nao kwenye misimu ya nyuma.
Newcastle. Ndio. Ndio.
Usajili wa kwanza ni wa Youri Tielemans kutoka kwenye kikosi cha Leicester City kwenda pale, kwa sababu alikuwa akihitajika na Tottenham, Manchester United, lakini Aston Villa akafanikiwa kuinasa saini yake.
Ndio.
Usajili wa pili ni wa kiungo fundi Amadou Onana kutoka katika kikosi cha Everton anaenda kwenye kikosi cha Aston Villa. Hawa ni miongoni mwa nyota ambao wameenda kuwa ni nyota wa muhimu, lakini kwenye dirisha dogo wakafanya maboresho mengine. Marcus Rashford akaingia kwenye kikosi na Marco Asensio akaingia kwenye kikosi. Good news kwao ni kwamba nahodha wao Tyrone Mings akarejea kwenye kikosi.
Ndio. Kwenye ubora wake.
Umeona kwenye ubora. Sasa jaribu kuangalia hivyo vitu. Una Marco Asensio kwenye ubora, una Rashford kwenye ubora, kwenye namba 9 unaye Ollie Watkins ambaye yupo kwenye ubora, lakini pia kwenye eneo la ulinzi unaye Ezri Konsa kwenye ubora, lakini pia Tyrone Mings amerejea.
Ndio.
Hapo sijamtaja Emiliano Martinez kwenye eneo la goalkeeper.
La goalkeeper.
Ndio utagundua kwamba Aston Villa wapo vipi kwenye msimu. Kwa hiyo siku ya hapo jana kikosi cha Newcastle United wakaweza kujaa kwenye mfumo. Amadou Onana nakumbuka bao lake akitokea benchi anaingia na kuweza kuscore bao. Kwa hiyo siku hapo jana kikosi cha Newcastle United wakakubali kichapo cha mabao 4-1, mabao ya Villa yakaweza kuweka kimiani na Amadou Onana, Ian Maatsen, Ollie Watkins ambaye aliweza kuweka bao hilo. Lakini kwa upande wa kikosi cha Aston Villa, kwa upande wa kikosi cha Newcastle United bao lao liliweza kuwekwa na mlinzi Fabian Schär ambaye aliweza kuweka bao hilo mnamo dakika ya 18 ya mchezo.
Na hiyo ni sote kwake ushindi Watson Kadege akijaribu kukufafanulia kile ambacho kimejiri dhidi ya Aston Villa ambaye ameweza kumpasua mtu magoli yake 4-1.
Hutawatendea haki Man City kama ukiwaambia jana kuwa wameshinda.
Na ameingia mpaka top 4.
Yeah.
Sawa sawa. Na tukiambaamba tukaangalie pale nchini Hispania ambapo Barcelona yeye alikuwa akimkaribisha Celta Vigo na kuibuka na ushindi wa magoli 4-3, mchezo ambao ulikuwa ni mkali vibaya mno.
Nimesema mechi ya Newcastle na Aston Villa ilikuwa kali. Rayo Vallecano ilikuwa mchezo wa kawaida 1-1 dhidi ya Valencia. Kubwa zaidi ikaja FC Barcelona dhidi ya Celta Vigo.
Ndio.
Utamu wa mchezo ulikuja wapi? Barcelona walikuwa wa kwanza kupata bao mapema, Celta Vigo wakaja wakachomoa. Nini kilichotokea?
1-1.
Ya dakika 12 Ferran Torres akawaandikia bao kikosi cha FC Barcelona. Akaja Iago Iglesias akaweza kuweka bao kusawazisha dakika ya 15.
Ndio.
Barcelona wakiwa bado wanajifikiria, kipindi cha pili dakika 52 Iglesias tena akaweza kurejea Bao la pili dakika ya 62 wakiwa bado wanajifikiria hivyo hivyo, Iglesias akarejea tena hat-trick, ikaisha hiyo.
Anarudi kambani.
Hansi Flick kama kuna siku alichanganyikiwa, alihisi kichwa kuwaka moto, basi ni siku ya jana.
Ni jana.
Kwa nini? Lamine Yamal alikuwa benchi. Wadau wakawa wanajiuliza kwa nini unaenda kucheza dhidi ya Celta de Vigo, na kwenye raundi ya kwanza alimsumbua huyu FC Barcelona. Unamweka Lamine Yamal miongoni mwa nyota ambao wamekuwa bora benchi, lakini akaweza kushtuka, akaweza kuwaingiza Lamine Yamal pamoja na Dani Olmo. Dakika ya 64 Dani Olmo akaweza kuweka bao, chuma ikawa inasoma 3-2.
3-3.
Dakika ya 68 Rafinha mtaalamu akachomoa, ikawa 3-3. Dakika ya 68 shughuli kaanzia hapo. Celta de Vigo sio kwamba waliukamata mchezo. Celta de Vigo miongoni mwa timu ambazo to me wamenifundisha kitu kikubwa sana kwenye football. Unapocheza na timu kubwa, cha kwanza iheshimu. Unaiheshimu vipi? Anza kwa kulinda, alafu tumia counter attacks. Mabao ya Celta Vigo jana yote ni counter attacks.
Ndio.
Hakuna ile ya kwamba eti tumemchezea Barcelona tume nini, hakuna.
Haipo hiyo.
Na kama wangekuwa watulivu siku ya hapo jana walikuwa wanamfunga Barcelona zaidi ya goli 5, si ndio? Sure, nilikuwa nikita yani zaidi ya bao 5 kwenye ule mchezo. Hata mtangazaji kuna muda inafika stage anasema Barcelona, kuna ile Barcelona leo hii anaweza kamiliki mpira lakini akapoteza kwa idadi kubwa ya mabao, lakini Hansi Flick akakataa, mzee wa kupachika mabao akaweza kuwaingiza Lamine Yamal na Olmo akaweza kuonyesha kitu kikubwa na akaweza kuweza kushinda mchezo dakika, yani tuseme hii mechi mimi mwenyewe nilijua imeisha kwa sare ya 3-3, lakini kwenye dakika za nyongeza ziliongezwa dakika zilikuwa ni dakika 8 ya na dakika 98 kikosi cha FC Barcelona wakaweza kupata mkwaju wa penalty na Rafinha hakufanya makosa akaweza kutupia bao hilo na FC Barcelona anaibuka na ushindi wa mabao 4-3, anafuta zile faraja za mashabiki wa Real Madrid ambao pengine walikuwa wakitarajia FC Barcelona apoteze mchezo huo ili waweze kupunguza gap, ili wao wakishinda kwenye mchezo wa leo walau tofauti ya alama ingekuwa ni moja, lakini mambo yakawa tofauti.
Pamoja na Olmo Dan. Za jioni zile wa Real Madrid.
Lakini still hicho kitu bado hakijamzuia Barcelona, bado anaongoza msimamo wa ligi akiwa amecheza 32 alama 73. Wakati huo Real Madrid nafasi ya pili michezo 31 alama 66, na Atletico Madrid nafasi ya tatu na alama 63.
Real Madrid 66 alama 63
Kwa hiyo mambo ndio yamekaa hivyo kwenye kikosi ama kule kunako La Liga Santander.
na katika magoli 15, lakini akiwa na assist 9. Kwa hiyo jumla anahusika na magoli 24 kati ya magoli 88 yaliyofungwa na FC Barcelona.
Assist. Kwa hiyo sasa unajua kwa Rafinha mimi nitamzungumza kwa sura tofauti. Miongoni mwa vitu ambavyo Rafinha, kwanza Rafinha usajili wake kutoka FC Barcelona, pengine kuna mtu anaweza kaa hajui.
Ndio.
Huyu hakutoka pengine Manchester United, hakutoka pengine Arsenal au wapi.
Hapana.
Alitoka kwenye kikosi cha Leeds ya pale nchini Uingereza ambayo sasa hivi inashiriki Championship. Rafinha alijiunga na Barcelona na kwa msimu uliopita yeye mwenyewe ashazungumza kwamba ilifika stage akatamani kuondoka ndani ya kikosi hicho. Kwa nini? Hakuwa na best performance sana, lakini msimu huu tunaweza kusema mvumilivu hula mbivu.
Ndio.
Amekuja ameprove kitu cha tofauti msimu, sio kwenye kikosi cha FC Barcelona pekee, mpaka kwenye timu ya taifa ya Brazil.
Nation team.
Rafinha ameonekana alikuwa ni nyota wa tofauti na nyota wa muhimu ndani ya vikosi hivyo viwili, na mpaka hivi sasa naweza nikasema wana nafasi ya kwenda kutoa mataji. Na msimu huu Real Madrid tu mimi hana bahati. Kwa nini? Timu pekee ambayo kwa sasa hivi naweza kusema kwa msimu ya karibuni ina uhakika wa kumfunga Real Madrid, na timu pekee ambayo Madrid anaweza enda kukutana nayo asilimia zaidi ya 80 anajua anaenda kufungwa ni FC Barcelona.
Ndio. Ndio.
Anakutana naye kwenye fainali ya Copa del Rey, lakini pia kwenye La Liga ndo mtu ambaye anabato naye kwenye mbio za ubingwa.
Del Rey anakutana tena raundi ya pili.
Kwenye UEFA kule wengi walitarajia huenda fainali ikawa baina ya miamba hii, lakini tayari ameweza kuondoshwa. Kwa hiyo sasa kuna siku wakati Madrid amefuzu fainali ya Copa del Rey akaweza kuulizwa na Carlo Ancelotti, unaenda kumface FC Barcelona ambaye walikutana kwenye mchezo ilikuwa ni fainali ya Super Cup I think, akapoteza kwa mabao 5, si ndio?
Ndio. Ndio.
Bao 5-1.
Ndio.
Akaulizwa unaenda kumface Barcelona ambaye msimu huu anaonekana kuwa bora na amekuadhibu kwenye michezo ambayo mmekutana. Carlo Ancelotti alichowajibu waandishi ni kwamba haina namna, tutafanyia. Yaani unajua mtu anapozungumza na kudhihirisha kabisa yeye mwenyewe hakupenda kile kitu kitokee, lakini akasema siwezi nikasema tutakimbia au mnataka tuseme tutakimbia mchezo.
Nakubali. Nyakati zinaamua.
Akasema yeah. Akasema tu haina namna, tumeshapangiwa nao, tutafanyaje?
Ndio.
Hatuwezi kuwakimbia, kinachobaki tunaenda kuwakabili, kitakachotokea dakika 90 ndio zitakazoamua. Ndio kitu ambacho alizungumza Kwa upande wa kocha wa Real Madrid. Kwa Barcelona amekuwa bora sana na msingi wa ubora unazungumza utatu mtakatifu.
Ndio.
Rafinha, Roberto Lewandowski, Lamine Yamal.
Yamal
Wengi utatu huu wanaofananisha na ule wa MSN, Lionel Messi, Luis Suarez pamoja na Neymar dos Santos Jr.
pamoja na Neymar Jr.
Kwa hiyo ndo utatu ambao umeonekana kuwa bora zaidi kwa msimu, na pale barani Ulaya ndo utatu ambao umekuwa tishio. Lakini hapa tunazungumza kwenye huo utatu kuna bwana mdogo Lamine Yamal miaka 17, lakini
Sawa sawa, msikilizaji wa Radio Sauti FM, hiyo ni sauti kwa kwake Ushindi Watson Kadege, lakini nipitie hapa jumbe mara moja. Anasema samahani mtangazaji, nauliza Simba inacheza saa ngapi? Hivi punde tu hapa.
ya mechi ya Simba ni majira saa 10. Kwa hiyo kaa tayari mchezo huu, na mchezo huu utakujia live bila chenga kupitia 96.1 Radio Sauti FM.
Ndio. Sawa. Ndio. Anasema haleluya, haleluya, amefufuka. Shukrani sana kaka zangu wote, shukrani sana, tunakupata vizuri. Huyu anasema habari, naitwa Damas Matias, nawatakia shukrani sana. Jamani, Pasaka njema, tunaona salamu hapa.
Tumezipokea.
Sawa sawa, nashukuru sana msikilizaji ambaye umetegea sikio. Huyu anasema iwe jua ama mvua, Stellenbosch lazima akae Amani Stadium mbele ya mnyama by Jumanne Shokolo wa Kihii.
Na mvua imenyesha kuanzia
Asante sana.
na mvua kule Zanzibar imenyesha toka asubuhi mvua imenyesha, kwa hiyo tusubiri muda wa mechi.
Sawa sawa. Kwa hiyo mvua ikinyesha na amani huko, asema tayari kimeanza kuumana huko. Sawa sawa, tumepata vizuri. Naitwa Focus, napata kwa uzuri. Naitwa Queen Elizabeth kutoka Buhongwa, sana napata vizuri hapo mjengoni. Shukrani sana Queen Elizabeth kutoka hapo Buhongwa. Huyu anasema habari, naitwa Damas Matias. Nawatakia kila laheri hapo mjengoni. Shukrani sana, tumekupata. Huyu anasema naitwa Focus kwa mara nyingine tena kutoka Kisesa, anasema tuko pamoja mpaka tamati. Shukrani sana Focus kutoka hapo Kisesa. Na msikilizaji, ikiwa ni saa 9:45 na hii ndio tamati ya kipindi chetu cha michezo mwishoni mwa juma kwa siku ya leo. Ulikuwa naye Ushindi wa Tanzania Ushindi.
Naam.
Tunakwenda kufungasha hapa, tutarajie nini?
Kwenye mchezo wa leo ni nampa nafasi Simba kuweza kuibuka na ushindi wa zaidi ya mabao mawili, lakini ni endapo atatengeneza nafasi na kuzitumia kuwa mabao, lakini pia kwenye safu ya ulinzi asipofanya makosa. Akifanya makosa namuona Simba akiruhusu bao, ila akitulia, yes, Simba anapata ushindi wa zaidi ya mabao mawili.
Sawa sawa, kila laheri Simba Sports Club katika mchezo wenu wa hii leo, lakini pia hapo baadaye majira saa 1 kutakuwa na mchezo kati ya Namungo akimkaribisha Mashujaa, lakini kwa hapo kesho Young Africans atamkaribisha, atakuwa ugenini kwa Fountain Gate, lakini pia Coastal Union atakuwa mwenyeji katika mchezo wa hapo kesho dhidi ya Ken Gold. Msikilizaji wa Radio Sauti FM,
Lakini pia hata kwenye ligi ya mabingwa pia barani Afrika kuna leo hii RS Berkane dhidi ya CS Constantine, ya mambo shirikisho ya kwa michezo miwili inaweza kupigwa.
klabu shirikisho saa 1, huo ni mchezo wa saa 1. Sawa sawa. Basi kufikia hapo msikilizaji, hatuna la ziada kutoka hapa 96.1 Radio Sauti FM tulioko hapa Malimbe, Mwanza, Tanzania. Nikushukuru wewe ambaye ulitegea sikio kipindi chako cha michezo mwishoni mwa juma. Tokea tulipoanza mpaka hivi sasa tumefikia ukomo wa kipindi hiki, lakini itakapotimu hivi sasa saa 10 kamili itakuwa ni matangazo moja kwa moja kutoka pale visiwani Zanzibar, ambapo matangazo hayo yatakujilia hapa kupitia kwake David Dickson akikupa mbashara wa dakika 90 za mchezo huo. Uwe na usikilizaji mwema, lakini nikwambie tu kwamba swali kabla hajaswaliwa na swali kabla hajaswaliwa. Hongera wewe ambaye Kristo amefufuka kwako siku ya hii leo. Kwa heri, uwe na wakati mwema.